Lilikuja vipi Mama Mawigi?
Sawa sawa. Mama Mawigi, mimi nimekuwa ni mbunifu wa mawigi.
Mhm.
Mawigi na mabanio, urembo wa kina mama jumla.
Mhm.
Mm.
Na hii ilianza baada ya muda, nimekuwa nimesoma, nimefika kidato cha 4, nikachaguliwa kwenda Korogwe, chuo cha ualimu. Sikwenda kwa sababu sizoweza kuzuilika, nilikuwa nimepata kazi sehemu kwenye shirika la ugavi wa chakula, ilikuwa inaitwa NMC miaka ya zamani.
Oh yeah.
Baada ya hapo nikapata mwenzangu mwaka 80 hapo mpaka 95 nilikuwa nimeingia kiwandani kuzalisha watoto. Yaani nikageuka kiwanda cha kuzalisha watu.
Really?
Hivi tangu hujamuelewa hapo?
Kario.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijamuelewa ujue.
Kario. Eh, bwana.
Alipata mwenzake.
Congratulations. Akambadilika. By the way, kwa hiyo 80 mama kapigiwa goti.
Kwa hiyo akabaki yeye akabaki.
Mimi nilikuwa sijamuelewa. Sasa cha kiwanda anaenda kufanya
Mimi nilikuwa namsikiliza
Kiwanda.
kazi
kwa makini, akapata mwenzake.
Mm. Wako kiwanda.
Yeye akabadilika kuwa kiwanda
cha kuzalisha
Cha kuzalisha
watoto.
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 Ndio maana umeona wamefuatana fuatana.
Ehe. Mwaka 80 hiyo.
Na hapo ndio alipotokea Koi Mzungu, akina Clay Junior, akina Calvin Mumle sasa.
Mm. Mhm. Kwenye hicho kiwanda.
Mm. Kwenye hicho kiwanda.
Kwenye hicho kiwanda.
Eh.
Kweli mama comedian.
Eh. Ehe.
Nikazalisha mtu 6.
Mm.
Eti mtu sita.
Product sita hizo zikatoka.
Sawa sawa.
Mm.
Nikawa nafanya ujasiriamali mdogo mdogo ambao hauwezi kujulikana na kutangazika.
Mm.
Lakini baada ya hapo mwaka 1995
Mm.
Yeah.
nikaingia rasmi kwenye ujasiriamali.
Yeah.
Mm.
Na nikaanza na ubunifu wa kutengeneza urembo wa kina mama.
Kama superwoman sasa.
Yeah.
The Switch.